That's how it is. Jana pale Royal Village Dodoma, ambapo Nandy the African Princess alikuwa na kazi moja tu, kuwapa burudani wakazi wa 104.4 Dodoma, lakini pia show yake ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo waziri mwenye dhamana ya sanaa nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe, alikuwepo pia Big Boss Joseph Kusaga, alikuwepo pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, Anthony Mavunde alikuwepo pia naye pale kwa ajili ya kuweza kushow love kwa the African Princess. Leo kwenye 255 tunaye Nandy. Nandy, hii show ambayo umeifanya Dodoma imetengeneza historia gani kwenye career yako ya muziki?
Kiukweli katika show zangu zote tangia naanza mziki, show ya jana ni sana kwangu. Kwanza kukutanisha watu tofauti tofauti, kuanzia viongozi, mashabiki, watu wengi sana. Ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa. Na pili kingine, kulikuwa kuna wingi wa watu mpaka kuna wengine walikuwa wamezuiliwa nje. Tulikuwa tumemaliza ticket, average ticket yetu ambayo tulikuwa tumeipanga tumeiweka imeisha, na bado na watu walikuwa wanaingia. Show imeisha, bado watu wengine walikuwa wanaingia, ikabidi muziki uendelee kupigwa. Yaani jana it was crazy kabisa. Watu wa Dodoma wameonyesha kiu kubwa sana juu yangu, wameonyesha, yani sijui nisemeje, yani sijui nisemeje. Ilikuwa ni maandalizi ya wiki mbili. Nikizungumzia tulivyoongea na management kwamba we have to do this, alafu utekelezaji baina ya management pamoja na shukuru Mungu sana kwa support ya Clouds, ilikuwa imechukua wiki moja. Yaani sisi kujiandaa one week kama management, alafu ushirikiano na watu wengine wa wiki moja nyingine mpaka kuingia kwenye eneo la tukio.
Okay, kwenye show yako pia ulifanya tribute kwa ajili ya Ruge Mutahaba. Itakuwa ni mwendelezo kwenye kila show zako ambazo utakuwa unazifanya?
Kwa ajili ya kumwenzi Ruge, mimi popote ambapo naenda na nikafanikiwa ni lazima ni mwenzi Ruge, kwa sababu inanikumbusha kuishi kwangu kwa mziki, vita ambavyo napigana nazo, kila kitu ni kwa sababu yake yeye, jinsi alivyonifundisha. Aliniambia ukiona haupigwi vita, ukiona labda hauzungumziwi, ukiona labda magumu hayakupitii, basi ujue wewe huna lolote, kuna kitu ambacho huna. So unatakiwa uchukue vitu vyote hivyo kwa sababu you have something. Kwa hiyo ninapofika mahali nafanya kitu, labda kitu kinaitika, alafu nakumbuka alikuwa ananiambia you will go there, yani utafika hapo, fanya hivi, fanya vile, na ninapita ile misingi ambayo amenifundisha, alafu najikuta kweli vile vitu ambavyo amenifundisha na japo amelala kaburini na bado vinafanikiwa, lazima ni muenzi. Yani ni lazima niweke hiyo respect popote kwenye ardhi yoyote nitakayoenda, lazima niweke hiyo respect.
Okay, let's talk about the trending picture ambayo ina trend sana sasa hivi, ambayo inakuonyesha wewe hapo Nandy unakwepa busu la Billnass. Raia wanasema mbona kama unamkataa hivi wakati ndio baby daddy wako? What's going on, Nandy?
Hamna, mbona tulikiss. Labda alikuwa anataka kuendelea afu mimi sikuiona hiyo.
Bwana alifanya nikifanya nielewe, baada baba mzazi tunafuata wewe, na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe Bugana, na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe Bugana.
What's up, Dodoma? Dodoma inakuwaje?